Mgeni wetu maalum, mwakilishi wa kutoka kampuni ya Ally Rich Sheikh Omar, ambaye leo tunakuja kufanya zoezi la kupokea sadaka hii ambayo imetoka kwa Bwana Ally Rich. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kama ambavyo tulivyoona siku mbili zilizopita kwenye mitandao ya kijamii kwamba Bwana Ally Rich alitoa sadaka yake ili ije iwasilishwe kwenye baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya, na leo ndio sasa imekuja kukabidhiwa na ndugu yetu Sheikh Omar, na sisi wasaidizi wako tumekuja kushirikiana na wewe katika kupokea.
Shekhe Msafiri, tukio lililokuwa mbele yetu ni kukamilisha kukabidhi zawadi ambayo imetoka kwa ndugu yetu Ally Richard Mlungu, zawadi ambayo malengo yake ni kuja kuunga mkono Waislamu katika mji wa Mbeya, lakini vile vile kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kiufupi, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, ndugu yetu Ally Richard Mlungu anasema zawadi ambayo anaitoa kama sadaka kwa Waislamu uiangalie kwa jicho la mlima Kilimanjaro ukubwa wake. Lakini vile vile anasema ndugu yetu Richard kwamba anatamani zawadi hii kama sadaka ifike sehemu husika ambazo yeye amekusudia. Lakini kwa hili ni kusemee Sheikh wa Mkoa, tumwambie ndugu yetu Ally Richard Mlungu ya kwamba Sheikh wetu wa mkoa ni kiongozi ambaye anapambwa na sifa mbili kuu za kiongozi bora duniani. Sifa ya kwanza ni alwayu, lakini ya pili alidara. Ni shekhe ambaye anauelewa, lakini ni shekhe pia ambaye ana usimamizi mzuri.
Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mbeya na kwa niaba yangu binafsi namshukuru Bwana Ally Rich, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Ally Rich Science and Arts, kwa hili alilolifanya, kwa sababu pamoja na kwamba hata kama asingetoa, lakini Waislamu bado wangesimama imara katika kutekeleza moja kati ya nguzo tano za dini yao ya Kiislamu, kutekeleza amri na miongozo ya Mwenyezi Mungu ambaye anawataka wafunge katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini amefanya kitu kizuri, inaonyesha ameguswa na jambo hili kubwa na zuri la ibada ya saumu, na inaonyesha namna gani anapenda mahusiano mazuri na watu tofauti ambapo tupo katika jamii hii. Kwa hivyo namshukuru kwa hilo, na alilolifanya katika miongozo ya dini yetu lina impact kubwa na nzuri sana. Tunafundisha kwamba tahaddu tahabu, pia ni zawadi muweze kupendana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linajenga mahusiano mazuri. Kwa hivyo niseme tunamshukuru sana, na Bwana Mtume anatufundisha kwamba man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, yule asiyewashukuru watu basi anakuwa hajamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anatufundisha tumshukuru sana pale neema zake zinapokuja kwetu sisi, kwani kwa kufanya hivyo ndipo neema nyingine zaidi na zaidi zitakuja. Kwa hiki tunachopokea hapa leo katika kushukuru, sina shaka Mwenyezi Mungu atafungua milango ya neema nyingine zilizokuwa nyingi zaidi. Namshukuru yeye, kama ambavyo pia nitumie fursa hii kuwashukuru watu wengine tofauti ambao wamekuwa wakijitolea katika namna moja ama nyingine kuja kushikamana na Waislamu katika ibada hii ya saumu. Watu tofauti wamekuwa wakija katika kushikamana na Waislamu, kutoa sadaka zao, zawadi zao kwa Waislamu, kuwafuturisha Waislamu. Inaandaliwa futari, Waislamu wanaenda kufuturu. Na kwa kiwango kikubwa sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kwa miaka yote amekuwa ni kinara katika jambo kama hili. Kwa hiyo namshukuru yeye, namshukuru viongozi wetu wa kimkoa, mkuu wa mkoa, viongozi wa chama wamekuwa wakijitahidi sana na wadau tofauti. Tunawashukuru katika namna ambayo wanajaribu kuijenga jamii yenye mshikamano, jamii yenye kupendana, jamii yenye mahusiano yaliyokuwa mazuri. Na katika kuyasema hayo pia nitoe angalizo au mwongozo au ufafanuzi kwa watu wote kwamba pale ambapo mtu anataka kufanya jambo katika taasisi yetu ya BAKWATA au katika jamii yetu ya Kiislamu, basi kuna mifumo na taratibu za kufuata. Ni vizuri vitu hivyo vizingatiwe na vio vikifuatwa, kwa sababu wakati wote mfumo na taratibu usipofuatwa, Huwa unaleta shida, lazima utaleta matatizo ya namna fulani. Kwa hivyo tunawakaribisha, lakini tunapenda pia mifumo iwe ikifuatwa kama ambavyo wengi wakiwa wanafuata mifumo rasmi inafanyika ya kupeana taarifa, ya kupeana maombi, namna yote ile ya mifumo, taratibu za husika zilizokuwepo zinafanyika, basi mambo yanapangika vizuri, kwamba mambo hayo yakifanyika kama ambavyo natoa mwongozo na hii ni kama amri sasa kwa Waislamu, kwa sababu tunaongozwa na kitabu chetu kitukufu Qur'ani na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio na mamlaka kwenu nyie, ambao kwa wakati ule Mwenyezi Mungu anakuwa amewapa nafasi za uongozi. Kwa hivyo nataka nitoe mwito kwa Waislamu tuwe sana watu wa kuwatii viongozi wetu, tukianzia viongozi wetu wa kidini moja kwa moja, kwamba wakati wote heshima na taadhima iwepo kwa viongozi wa dini, taratibu ziwepo, ziwe zikifuatwa. Kwa mfano, taasisi yetu ya BAKWATA ni ya Waislamu wote ya kwao, lakini kwa katika kipindi fulani kunakuwa kuna watu fulani ambao ndio wamepewa uongozi wamepata dhamana ya uongozi kwa kipindi kile. Kwa hivyo wale waliopata dhamana ya uongozi kwa kipindi kile lazima waheshimiwe na lazima taratibu zifuatwe kwa wale ambao wapo katika dhamana ile ya uongozi. Sio kila mtu ajibebeshe vazi au joho la uongozi. Tunakwenda kinyume na maamrisho na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunakwenda kinyume na maamrisho na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ambayo inatusisitiza sana heshima na kufuata mifumo, taratibu zilizokuwepo. Kwa hivyo Waislamu, kwa kuwa dini inatutaka hivyo, basi tuwe sana wenye kufuata taratibu. Pale ambapo lipo jambo, najua unaweza kuwa una uwezo wa kulifanya jambo lile, lakini kwa kuwa kuna taratibu na miongozo ambayo ipo na Mwenyezi Mungu anataka tufanye vile, basi fuata taratibu na miongozo iliyokuwepo kuwasiliana na watu husika ili jambo liweze kwenda katika taratibu zinazotakikana.
Shukuru shekhe wetu wa mkoa, Shekhe Msafiri, kwa kutuongoza vema katika tukio hili. Pia nimshukuru ndugu yetu Ally Rich kwa kutoa msaada kwa Waislamu, kwa maana iftar, Waislamu waweze kuftari vizuri na misaada mingine. Lakini kwa ujumla pia nimshukuru ndugu yangu Shekhe Umar ambaye amefanya jambo hili, amepokea kule na leo ametoa maelezo mazuri na amekabidhi mzigo. Nasema nawashukuruni wote.